Ambazo zimetumwa kupoza ibada ya leo, kupoza sabato ya leo, roho za upinzani ambazo zimetumwa kupambana na ibada, kupambana katika sabato, omba iachilie damu ya Bwana, itawale kwenye viti, itawale kila upande, itawale kila eneo, itawale magharibi, itawale kusini, itawale mashariki. Omba iachilie damu, achilie damu Yesu, yale mapepo ya mazingira, yale majini ya mazingira, wale watesi wote wanaopambana, wale maadui wote wanaopambana, achilia damu ya Bwana, ikapite anga lote, ikapite kila upande, ikapite kila eneo, wale maadui wa mazingira wakateketee sasa. Achilia moto wa Yesu ukapite kila upande, ukateketeze laana zozote, mapando yoyote, mapando ya giza, mapando ya kichawi, mapando ya kiganga yakateketea sasa. Achilia moto, inua mikono juu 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 juu, haya, shusha moto sasa, ule moto urao, ule moto teketezao, unaoteketeza mamlaka za mashetani, unaoteketeza mamlaka za wachawi, acha ziteketee sasa, acha ziangamie. Wale waliokuhukumu, waliokuhukumu bila ya hatia, waliokushtaki, waliokushtaki kwa waganga, waliokushtaki kwa miungu, watumie damu ya Yesu ikafuta hayo mashtaka waliokuandikia. Wameshtaki kazi yako, wanataka kuiharibu, wameshtaki watoto wako, wanataka kuharibu, wameshtaki sabato hii. Omba itumie damu ya Yesu, omba itumie damu hiyo, damu inenayo mema, itolee mapooza, yale mapooza ndani ya mwili wako, mapooza ndani ya nafsi yako, mapooza ndani ya roho yako, acha yote yaondolewe. Wale wakuu wa giza, acha waondolewe, mamlaka za kuzimu, acha ziondolewe. Omba rusha damu ya Yesu, omba rusha, rusha ile damu ya Bwana inenayo mema, ile damu ya Yesu iliyo takatifu, inaenda, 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 inaenda kwenye ngome za maadui. Haya, tupa damu Yesu sasa kwenye ngome za watesi wako, tupa, tupa, tupa. Wewe rusha damu ya Bwana kwa wale watesi wanaokusongasonga, wale watesi wanaokuandama, wanaokupiga vita, iachilie damu ya Yesu sasa kwenye ngome zao, kwenye mahema yao, kwenye magofu yao. Omba tupa damu Yesu kwenye vile vilinge, vilinge vya mababu, vilinge vya mabibi, vilinge vya wajomba, vilinge vya mizimu. Omba tupa damu ya Yesu, inaenda sasa, inaenda, inaenda. Wale waliokaa kikao, wanaojadiliana, wanaopanga mabaya juu yako, wanaopanga kukuangusha, wanaopanga kuangusha biashara yako, wanaopanga kukuua, wanaopanga kuua miradi yako, wanaopanga kuua karama, kuua vipawa na huduma. Omba achilia damu Yesu, omba itumie damu, usichoke, acha kuwa kiwete mwombaji, omba isafirishe damu, mwambie Yesu wa mbinguni, yeyote adui aliyekaa, aliyejificha, aliyeketi, aliyejadiliana, iwe chini ya bahari, katika vilindi vya ndani, ile damu ya Yesu ikateketeze wale wajumbe, wale wapelelezi, wapelelezi wa kuzimu. Itumie tu damu ya Yesu, itumie damu wale wasimamizi waliotumwa kusimamia, kusimamia kazi yako, kusimamia biashara zako, kusimamia ajira zako. Itumie damu ya Yesu, itumie damu ya Bwana. Wale wa Misri wanaokusimamia, wale wa Misri waliokuchukua mateka, wanakutumikisha ulimwengu wa roho, wewe tumia damu ya Yesu, wewe tumia damu ya Bwana. Namba 7 ni namba ya Mungu. Sabato ya leo ni sabato ya kupumzika. Acha ukapumzike kwenye hiyo roho ya madeni, acha ukapumzike kwenye hivyo vifungo vilivyofunga familia, vilivyofunga uzao, vilivyofunga uchumi wako, vilivyofunga watoto wako. Omba itumie damu ya Bwana, itumie damu Yesu aliyekuchukua mateka, aliyekuchukua mawindo, aliyekuchukua mawindo. Unaota ndoto unakimbizwa, unaota ndoto umefungwa pingu, unaota ndoto umefungwa minyororo, wamechukua mateka nyota yako. Omba rusha damu Yesu, acha leo ukombolewe, acha leo uachiliwe. Hapana kazana kuomba, omba, tumia damu Yesu, damu inayohukumu, inayohukumu maadui, inayohukumu dhambi, yale mashtaka yaliyosimamishwa na ile mizimu ya ukoo kupitia dhambi zako, dhambi za baba zako, dhambi za mama zako, iachilie sasa ile damu ya ukombozi. Acha itafute mashtaka walioshtakiwa, acha itafute mashtaka, mashtaka ya mizimu, mashtaka ya mababu. Omba, itumie damu, omba, omba. Hapana, unaomba kwa ulegevu, unaomba kwa ulegevu.
Ungekuwa na hasira kama mimi, usingeomba namna hiyo. Itumie damu Yesu aliyekamata kipato, aliyekamata uchumi, aliyekamata nyota yako, aliyekamata biashara zako, aliyekamata uchumi wako. Acha leo apigwe, acha leo apigwe. Haya piga sasa, haya piga piga, haya piga piga. Bwana akamwambia Yeremia, wewe rungu langu la vita, utawaponda ponda yeye farasi na anayempanda. Haya ponda sasa, haya ponda ponda, acha wapondwe waliokuchukua mateka, acha wapondwe waliokugeuza mawindo, wanawinda nyota yako, wanawinda kazi yako. Omba, ponda ponda, hapana, tumia mikono yako, acha kuomba kwa ulegevu, acha kuomba kwa uzito, acha kuomba kama kiwete mwombaji. Haya, omba, tumia mikono yako, omba, tumia mikono, waponde wote, tumia damu ya Yesu, waponde hao maadui, hiyo mizimu ya ukoo inayokutokea au watu wanaokutokea. Unaona watu waliokufa wanakutokea, wanasema na wewe, wanazungumza na wewe, wanajadiliana na wewe. Tumia sasa damu. Haya, panda sasa, haya panda sasa, haya panda sasa, haya panda sasa, haya panda sasa. Wanapondwa, wanapondwa, wanapondwa waliokutaabisha, waliokamata fedha, waliokamata vipawa, waliokamata karama, waliokamata huduma, waliokamata nyota yako, waponde sasa, waponde, waponde. Aliyeficha nyota, aliyeficha nyota kwenye moyo wako, aliyeficha nyota kwenye chupa, haya ponda hiyo chupa, aliyeficha nyota kwenye kibuyu, haya ponda ponda, acha kipasuliwe hicho kibuyu cha ukoo, acha kipasuliwe hicho kibuyu cha uganga kilichomeza maisha yako, kilichomeza familia, kilichomeza uwezo wa kumiliki na kutawala. Mambo mengi yanakufa kwako, biashara zinakufa kwako, fedha zinapotea. Ukishika fedha, magonjwa yanakuandama. Ukishika fedha, mateso yanakuandama. Omba, itumie sasa ile damu ya Yesu inayonena mema. Haya, ponda kila uchawi, uchawi wa matambiko. Walitambika wakati umelala, wakaja nyumbani kwako kwa njia ya ushirikina, wakapitia madirishani, wakapitia kwenye kona, wakapitia kwenye paa, wakaleta mabaya. Omba, ponda, omba, ponda, ponda. Hapana, ongeza spidi, hapana, twende mbio mbio, hapana, kazana kuwa ponda, kazana, kazana. Wewe tembea kila upande, ukumbi ni mkubwa sana. Waponde wote, waponde wote, wanapata shida, wanapata shida, waliokamata uchumi wako, waliokamata nyota yako, waliokamata baraka zako, wanapatwa, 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 wanapatwa. Haya ponda, haya ponda, wanaoshindana na huduma, wanaoshindana na kanisa, acha wapondwe, acha wapondwe. Haya ponda wewe, adui yoyote aliyekamata nyota yako, aliyekamata hatima yako, acha apondwe, acha apondwe. Yale masazo yaliyosalia, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na palale, acha yapondwe, acha yapondwe. Ponda wewe, ponda, ponda huo mzimu unaokutokea, unakutokea kwenye ndoto, wale marehemu waponde, waponde, waponde. Haya ponda roho za mikoba, roho za ulisi, haya ponda sasa, ulisi wa kimaskini, ulisi wa magonjwa, magonjwa ulisi, kasa za polisi, presha za ulisi, sukari za ulisi, haya ponda sasa, haya ponda, ponda yale magonjwa ya utotoni, yale magonjwa ya uzeeni, yale magonjwa ya ujanani, yanapondwa sasa, yanapondwa sasa. Omba, ponda roho za uharibifu zinazoharibu watoto wako. Omba, ponda roho za uharibifu zimeharibu watoto wako. Watoto wana maadili tena, wamepoteza mwelekeo. Kumbe kuna adui anayewakoroga, kumbe kuna adui aliyowafunga, amewafunga kwenye ilizi, amewafunga kwenye chupa, amewafunga kwenye ngome zao. Haya panda sasa, haya panda sasa, haya ponda, ponda, haya ponda, ponda. Hapana, ongeza spidi, ongeza spidi, usichoke. Maandiko yanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa nini unachoka mwishoni? Kwa nini unachoka mwishoni? Omba, ponda, ponda, kazana kuwashambulia, kazana kuwashambulia. Haya, inua mikono, watupie moto sasa, watupie moto wale maadui waliokukaribia, wale maadui waliokaribia nyota yako, waliokaribia baraka zako. Haya, rusha moto sasa, inua mikono juu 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 juu. Haya, rusha, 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 omba, paza sauti yako, acha moto uende kwenye anga za Watesi wako, acha moto uende kwenye anga za maadui, acha moto uende kwenye anga za wachawi, acha moto uende kwenye anga za washirikina. Hapana, wewe rusha moto, rusha moto rao, rusha moto teketezao, rusha moto angamizao. Unaenda, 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 unaenda. Acha wateketee leo, acha waangamie leo, acha walipuliwe. Ninawalipua wale wote wanaonifuatilia, wale wote wanaonipeleleza, wanaonifuatilia kwa njia ya pua zangu, wanaonifuatilia kwa njia ya harufu yangu, harufu ya marashi, na walipua sasa. Wanaonipeleleza kwa njia ya sauti, na walipua. Wanaonipeleleza kwenye rada zao, kamera zao, satellite zao, nazilipua sasa. Hawataniona tena, hawataona maisha yangu, hawataona familia, hawataona kanisa, hawataona watumishi, hawataona waamini, hawataona viongozi. Omba lipua sasa, omba lipua, lipua wanaokupeleleza kwa njia ya macho, wanaokupeleleza kwa njia ya rada kwenye mikono. Omba lipua sasa kwa jina la Yesu. Anayekupeleleza kwa njia ya majina, akishika majina yako anakukamata, anakutaabisha. Omba lipua, lipua, lipua. Kazana kuomba.
Groan. There's a tongue for groaning. For the spirit.
Wewe endelea kuomba, omba, usinyamaze kimya. Omba, paza sauti yako, omba, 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 paza sauti yako. Itumie damu ya Yesu Kristo, ile damu inayovunja maagano, hiyo damu inayoteketeza, hiyo damu inayoangamiza, inayokupatanisha na wingu la Bwana. Itumie damu ya Yesu. Omba, paza sauti yako, omba, paza sauti yako, usinyamaze kimya. Inua mikono yako juu, endelea kumwambia Yesu, ninaomba ukanitendee jambo jipya sasa. Omba, mwambie Bwana, ninaomba ukanitendee jambo jipya katika ibada, ninaomba ukanitendee jambo jipya katika ibada, ninaomba ukanitembelee katika ibada, ninaomba nikakuone mfalme, nikakuone ukiyakomesha mateso, nikakuone mfalme wa amani ukiwakomesha maadui zangu wote wanaonipiga vita, wanaoniandama. Mwambie Bwana, ninakusihi katika ibada ukawakomesha watesi. Omba, paza sauti yako, paza sauti yako, inua mikono yako juu kabisa. Bwana, ninakusihi kwa wingi wako wa neema, ninahitaji mtakatifu utukufu wako ukatembee sasa, ishara zako zikatembee. Wanaonifuatilia, wale maadui wanaoniwinda, roho za uwakala ambazo zimetumwa kwenye ibada, roho za uajenti ambazo zimetumwa kwenye ibada leo, roho za upinzani na upingamizi ambazo zimetumwa kwenye ibada, acha leo zitoweke, acha leo ziteketee. Omba, tembea kila upande, usikae sehemu moja, acha moto uteketeze roho zote za uwakala, roho zote za magereza walizotuma kwenye ibada, roho ambazo zimetumwa kukamata ibada leo, omba lipua sasa, achilia moto unaoteketeza, achilia moto wa Yesu uwake kila upande, uwake kila eneo, ukateketeze kila mamlaka, hizo mamlaka za giza, hizo mamlaka za kichawi, hizo mamlaka za kiganga. Omba, tembea kila sehemu, usikae sehemu moja. Omba, lipua sasa, omba, lipua sasa, nione mikono yako ikiwateketeza watesi wako, nione mikono yako ikishusha moto katika mbingu, ikishusha moto katika anga. Omba, teketeza sasa yoyote adui aliye kinyume chetu, yoyote adui aliyetumwa ulimwengu wa roho, acha ateketee, acha angamie. Omba, lipua, lipua, omba, lipua, lipua roho za uwakala ambazo zimetumwa kukupeleleza, roho za uwakala ambazo zimetumwa ndani ya nyumba yako, ambazo zimetumwa ndani ya familia, ambazo zimetumwa kwa watoto wako. Omba, lipua sasa, achilia moto Roho Mtakatifu, unawaka, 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 unawaka. Acha tuone wewe ndio muumbaji. Omba, paza sauti yako, tumia mikono yako, omba, teketeza, acha wateketee wote wanaokupiga vita, acha wateketee wote wanaokuwinda, wanaowinda hatima yako, wanaofuatilia ibada yako. Omba, lipua sasa, omba, lipua, lipua, acha moto uwake, acha moto uteketeze, Hujaingia wewe kumiliki na kutawala, wakakuvizia wakati umelala, wakatangulia mbele yako, wamekamata mwezi mzima, wamekamata mwezi wa saba. Omba lipua sasa, acha wateketee waliotumwa kukamata mwezi wa saba, tarehe za mwezi huu, acha waharibiwe sasa, acha wateketee. Omba washa moto, omba rusha moto, aliyekamata namba saba, aliyekamata mwezi wa saba, ushindwe kutawala, ushindwe kumiliki, ushindwe kutawala. Omba washa sasa, acha moto wake, unawaka, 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 acha moto uende. Ulimwengu wa roho wanateketea wote, wanaangamia wote, wanawaka moto. Omba paza sauti yako. Hapana, hujajua ni nani aliyekutangulia, haujajua ni nani aliyetangulia mwezi wa saba, aliyekamata kipato chako, aliyekamata biashara. Umeanza vibaya, unapewa habari mbaya, umeanza na misiba, umeanza na huzuni. Omba, rusha moto sasa, acha wateketee wale mawakala wa kuzimu waliotumwa ulimwengu wa roho, wanawaka moto sasa, wanateketea. Roho za uajenti, roho za uwakala, acha zipokee moto, acha ziwake moto. Omba, washa moto, ninawasha moto ulimwengu wa roho kwa watesi wote wanaotufuatilia, wanaofuatilia ndoa zetu, wanaofuatilia ibada zetu, wanaofuatilia wapendwa, wanaofuatilia maisha yako. Omba, washa sasa, omba, washa moto. Inua mikono juu, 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 juu kabisa, juu kabisa. Haya, rusha moto, uachilie moto ulao, uachilie moto uteketezao, uachilie moto unaoangamiza. Haya, teketeza vibwengo wote, vinyampera vyote ambavyo vimetumwa, vimekamata mwezi wako. Omba, washa sasa, acha moto wake, acha moto wateketeze, acha moto waangamize. Haya, angusha hizo kuta, omba, angusha, zitikise, tikisa kila ukuta, ule ukuta waliojenga mwezi wa saba, waliojenga kwenye kazi yako, waliojenga ndani ya familia, waliojenga kwenye kipato. Omba, tikisa sasa, omba, tikisa, tikisa, omba, paza sauti yako, endelea kuwatikisa, unawatikisa taratibu, unawatikisa polepole. Omba, angusha, angusha hizo kuta walizojenga. Wamejenga ukuta wa umeme, wamejenga ukuta wa shaba, wamejenga ukuta wa chuma, washindwe kufanikiwa, wasiende hatima yako. Omba, washa sasa, acha moto wake, acha moto wateketeze, acha moto waangamize. Omba, paza sauti yako, acha walipuke, acha walipuke, wanalipuliwa, wanalipuliwa, wanalipuliwa. Ile mizimu ya ukoo iliyoinuliwa, ile mizimu ya mababu iliyoinuliwa, ile mizimu ya wajomba iliyoinuliwa, iliyotumwa kuua maisha yako, iliyotumwa kuharibu mwezi wa saba. Omba, washa moto waliopanga misiba mwezi wa saba, walioandaa mabaya mwezi wa saba, acha moto wake sasa. Acha moto wateketeze, acha moto waangamize, acha moto waungue. Haya, omba sasa, omba tua kila mizigo. Haya, tua mizigo iliyobebeshwa ndani ya mwezi wa saba, roho nzito, roho za uchovu, roho za mapooza ambazo umepewa, omba zitue sasa. Haya, tua, tua yoyote adui aliyekuondolea.
Utaona uzito umeondoka, ujue magonjwa yanaenda, ujue kansa inaenda, ujue presha inaenda. Omba kanyaga hiyo HIV iliyo ndani yako, hayo maradhi yaliyo ndani yako, hiyo presha iliyo ndani yako inakanyagwa sasa. Acha waanguke, acha waanguke. Ewe pepo ambalo limekukamata ulipopita njia panda, wakakukamata kukufuatilia, wakakudaka, omba kanyaga, kanyaga, acha wakanyagwe leo, wanaokupeleleza, wanaokufuatilia, wakanyage sasa, wakanyage. Hapana, usitafute adui ni nani kwenye ibada. Utaona hataki kuomba, anaomba kwa ulegevu, anaomba kwa uzito. Ujue ndio mkosi anayekutaabisha. Omba kanyaga sasa, omba kanyaga, kanyaga, twende mbio mbio, wakanyage, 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 wakanyage. Haya, kata kata, inua mikono juu, haya kata laana zao, haya kata mawasiliano yao, yakate sasa, haya kata kata, hayo mawasiliano ya wachawi, hayo mawasiliano ya mizimu, acha yakate sasa. Omba, paza sauti yako, haya kata, haya kata kata, inua mikono juu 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 juu, haya kata, haya kata kata, haya kata kata, haya kata. Aliyekaa asimame, wewe wakate wote, usisimame sehemu moja, tembea kanisa zima, wakatilie mbali wanaokutaabisha. Usikae sehemu moja, usisimame upande mmoja, wakate sasa, wakate sasa, haya kata, haya kata kata, omba, paza sauti yako, wakate sasa, wakate sasa. Unawakata taratibu, unawakata polepole, unawakata kwa ulegevu. Haya, kata sasa, acha wakatiliwe mbali. Waliofuatilia nyota yako wanakatwa leo, wanakatwa leo. Hizo laana zao, hizo connection zao, hayo mawasiliano yao yanakatwa, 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 yanakatwa. Wanaokupeleleza, wanaokufuatilia kwa njia ya jina lako, wanaokufuatilia kwa njia ya viganja vyao, wanaokufuatilia, wanakujia nyayo zako, waliiba nguo zako. Hayakata, hayakata kata, ninakata kila roho, roho za uwakala, roho za uagenti, roho zozote ambazo zinanifuatilia, ambazo zinanichunguza, ambazo zinanipeleleza.
Grow. There's a tongue for groaning. For the Spirit.
Omba, kata sasa, hayakata kata, hayakata kata. Aliyekamata familia yako, aliyekamata nyota yako, aliyekamata biashara yako, anakatwa sasa, anakatwa sasa, anakatwa, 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 anakatwa. Acha moto wake, ayaondoa kila uzito, uzito wa mafanikio, aliyeweka uzito kwako, aliyeweka mapato kwako, aliyeweka makosa, aliyeweka uchawi, aliyeweka uganga, aliyeweka ushirikina, acha moto wake. Naondoa roho nzito, ile roho iliyokamata hatua, iliyokamata miujiza, iliyokamata madirisha, omba ipangue sasa, omba pangua, angusha, angusha ngome zao, angusha mamlaka zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba angusha, angusha nguvu zao, angusha ngome zao, angusha mamlaka zao, angusha tawala zao. Omba angusha, paza sauti yako, acha moto uwake, acha moto uondoke. Haya, omba, anza kuyaondoa magonjwa. Omba, kamata mahali panapokuuma, tumie damu ya Yesu sasa. Mwambie Yesu wa mbinguni, maradhi yoyote yanayonitaabisha ninayatoa sasa, ninayaondoa sasa. Hayaondoa sasa, ondoa magonjwa uliopewa, ondoa maradhi uliopewa, ondoa mateso uliopewa, acha yaende, acha yatoweke, acha yatoke kwenye mwili wako. Hayatoa hayo magonjwa uliopewa, hayo magonjwa ulioandikiwa, yatoe sasa, hayatoa toa maradhi ya tumbo, maradhi ya kichwa, magonjwa ya uzazi, roho ya utasa, roho ya kuharibu mimba, roho ya kuharibu mimba, acha itolewe sasa, acha iondolewe roho yoyote.
Acha toke, toa, omba, toa, toa, toa. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, wewe umelipuka kama radi, sema leo, sema ee Bwana Yesu, kwa uweza wako na kwa nguvu zako, watesi wangu, maadui zangu waliojifunga kila koo ili kupambana na mimi, ili kunizuia katika hatima yangu ninayoiendea, hatima mwezi wa saba, sema leo, sema leo wapigwe na kufa. Sema ee Bwana Yesu, na uachilia ule moto wako nao katikati ya maadui wanaoniwinda, wanaonifuatilia, wanaopambana na mimi, iwe ni kwa siri, iwe ni hadharani. Sema ee Bwana Yesu, na wakamata wote, na watupia roho ya kushindwa, roho ya kukwama, roho ya uharibifu, ikawaangukie sasa. Ule moto nao ukawateketeze, ukawaangamize kwa damu ya Yesu. Sema Roho Mtakatifu, ninawakamata wale watesi wanaonifuatilia, nakoboa macho yao, nakoboa macho yao, nakoboa rada zao, nakoboa kamera zao. Haya, omba anza kuwakoboa, koboa kila macho ya wachawi. Haya, toboa sasa hizo rada zao, hizo kamera zao. Omba, toboa, toboa. Haya, toboa kila rada za wachawi wanazokuendea, wanazokufuatilia kwa njia ya uchawi, wanazokufuatilia kwa njia ya ushirikina. Haya, toboa sasa, haya, toboa, watoboe ya kona, wewe umetumia damu ya Yesu, watoboe. Unawakoboa taratibu. Ninawakoboa wale wote wanaonifuatilia, ninawakoboa walioko mitini, walioko mashambani, walioko maporini, walioko makaburini. Ninakoboa rada zao, nakoboa anayenifuatilia kwa njia ya chupa, anayenifuatilia kwa njia ya kioo, anayenifuatilia kwa njia ya macho. Sasa haya, toboa sasa, wasikuone tena wanaofuatilia hatima yako, maono yako, acha watobolewe, wasikuone tena. Na wapiga upofu, na wapiga giza, hawataniona. Napita katikati yao, hawataniona. Napita na mafanikio yangu, napita na familia yangu, napita na kazi yangu, napita katikati ya watesi, napita katikati ya maadui. Wapige giza, wapige utelezi, wasikuone, wasione familia, wasione ukoo wako. Omba, piga giza, omba, wapige upofu, achilia upofu ndani yao, kiu kiwaangukie, wanaokufuatilia giza liwaangukie, wanaokulinda giza liwaangukie, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema, ee Bwana Yesu, nakutolea mwili wangu, nakutolea nafsi yangu, nakutolea roho yangu. Kuanzia sasa tawala maisha yangu. Na wakataa wachawi, na wakataa waganga, na wakataa washirikina, na wakataa magonjwa, na wakataa mateso, na wapiga giza, na wapiga utelezi, hawataniona tena. Sema Roho Mtakatifu, neema yako, malaika zako watawale sasa katika ibada leo, kwa damu ya Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri.
Wanaonifuatilia, wale maadui wanaoniwinda, roho za wakala ambazo zimetumwa kwenye ibada, roho za waganga ambazo zimetumwa kwenye ibada leo, roho za upinzani na vipingamizi ambazo zimetumwa kwenye ibada, acha leo zitoweke, acha leo ziteketee.
Mimi naomba uketi kwa dakika chache tunapoenda kumwabudu katika ibada ya leo.
Omba, tembea kila upande, usikae sehemu moja, acha moto uteketeze roho zote za wakala, roho zote za magereza walizotuma kwenye ibada, roho ambazo zimetumwa kukamata ibada leo, omba lipua sasa, achilia moto wa Roho Mtakatifu, achilia moto wa Yesu uwake kila upande,
Mwambie jirani yako leo ni siku yako ya kupokea muujiza kutoka kwa Yesu. Ukiona kuamini kupokea muujiza kutoka naamini Mwambie tu jirani yako, siku yako ya leo ni siku ya kupokea kutoka kwa Yesu.
Moja, omba lipua sasa, omba lipua sasa. Nione mikono yako ikiwateketeza watesi wako, nione mikono yako ikishusha moto katika mbingu, ikishusha moto katika anga. Omba teketeza sasa yoyote adui aliye kinyume chetu, yoyote adui aliyetumwa ulimwengu wa roho, acha teketee, acha angamie. Omba lipua, lipua, omba lipua, lipua roho za uwakala ambazo zimetumwa kukupeleleza, roho za uwakala ambazo zimetumwa ndani ya nyumba yako, ambazo zimetumwa ndani ya familia, ambazo zimetumwa kwa watoto wako. Omba lipua sasa, achilia moto Roho Mtakatifu. Unawaka, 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 unawaka. Acha kuwa kiwete mwombaji, omba kwanza sauti yako, tumia mikono yako, omba, teketeza. Acha wateketee wote wanaokupiga vita, acha wateketee wote wanaokuwinda, wanaowinda hatima yako, wanaofuatilia ibada yako. Omba lipua sasa, omba lipua, lipua. Acha moto wake, acha moto teketeze, acha moto uangamize kwenye mamlaka zao, kwenye falme zao, kwenye ngome zao. Washa moto wa Yesu, washa moto, walipue, walipue, walipue. Inua mikono juu, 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 rusha moto, rasha moto. Wewe kazana kuomba, acha moto uende kwenye vilinge vya watesi wako, acha moto uende kwenye vilinge vya maadui, acha moto uende kwenye vilinge vya wachawi. Omba lipua sasa, omba lipua, lipua.
Anti, pale nyuma ninaona kuna mtu amekaa pale nyuma, ni nani? Anti, naomba nikuulize swali, unaitwa nani? Unaitwa Mariamu. Mariamu nani? Mariamu Kalimile. Ninaona ulimwengu wa roho, anga lenu la Kalimile limekuwa likifungwa na roho za mizimu. Unanisikia Mariamu? Unanielewa? Sasa hii roho ninataka tuishughulikie leo. Neema, Neema, naona Neema. Neema ni nani yako? Neema ni dada yako. Dada yako yuko wapi? Yuko Mbeya. Ninaomba umuombee sana kwa sababu ninaona kuna roho ya mauti imetumwa kwa Neema. Unanisikia? Unanisikia? Kwa sababu ninaona kuna tegu la ukoo ambalo limeandaliwa. Tegu la ukoo kubwa ambalo limeandaliwa linatafuna watu. Unanielewa? Babako aliniambia amefariki muda gani? Mwezi wa pili. Sasa niko hapa madhabahuni ninaona Yesu ananiambia mwambie Mariamu kwamba anayefuata saizi ni Neema. Sasa ninaomba usilie, ninaomba usilie. Tusimame kanisa tumsaidie. Pita mbele hapa Neema. Pita mbele. Pita mbele Mariamu, tumsaidie Neema kule aliko. Sema tena amina. Sasa kuna roho ya mauti naiona ulimwengu wa roho imetumwa saizi. Saizi, na ninapoongea Neema, ninapoangalia ulimwengu wa roho, huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6, naenda mwezi wa 7, naenda mwezi wa 8, nakutana na ukuta umewekwa kwa Neema. Alafu mnataka tuwachekee wachawi jamani? Bwana Yesu atukuzwe sana. Alafu mnataka tuwahurumie kweli? Bwana Yesu atukuzwe sana. Maandiko yanasema ni haki mbele za Mungu kuwalipa mabaya waliowatenda ninyi mabaya. Ndivyo ambavyo tunaenda kuwatenda mabaya wote walioandaa mauti kwa Neema. Inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, kiumbe mauti, roho ya mauti iliyoandaliwa kwa Neema, ulimwengu wa roho tunaikamata, tunainasa, haitembei, haisafiri, haiui, haimkamati Neema. Ile roho ya mauti iliyotumwa Mbeya ili kumshambulia Neema, sema ninarusha moto anga lote la Mbeya. Haya, inua mikono yako juu, haya, tupa moto sasa. Anga la Mbeya linawaka moto. Yeyote ambaye anamuinda Neema, yule ndugu wa familia, yule wa ndani ya familia, haya, omba, tupa moto. Haya, tupa moto, changanya mikono yako. Haya, changanya mikono yako. Haya, rusha moto wa Yesu. Haya, rusha moto. Wewe kiumbe mauti, tunakunasa mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, tunakukamata. Hautembei, haupai,
Usafiri auruki, aliyepanga kuangamiza familia, aliyepanga kuua familia, anateketezwa, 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 anateketezwa. Achia familia yao, achia familia yao, achia familia zao, jina la Yesu, jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haya, achia sasa. Haya, achia.
Haya, amuru achie wote.
Haya, achia.
Haya, omba pana sauti yako wewe, usinyamaze kimya, omba pana sauti yako.
Roho ya mauti. Roho ya mauti ninaiamuru sasa ikapate kuachia, ikapate kuachia roho ya mauti sasa. Achia kutoka Mbeya, achia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaiamuru sasa. Omba sasa, omba, amuru sasa, tupa moto Mbeya, tupa moto Mbeya. Haya, tupa moto sasa, kuiteketeza roho ya mauti inaivamia roho ya neema, inaivamia nafsi ya neema. Haya, tupa moto, tupa moto, tupa moto Mbeya, tupa moto kijijini kwenu, kwenye ukoo wako sasa.
Inua mikono yako juu, wewe inua mikono juu, sema leo, sema leo, ukoo wote wa Kanemile tunaukamata.
Haya, tupa moto leo, ukoo wote wakanamile na ukamata ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mauti tunalitegua,
Ulimwengu wa roho, lile tegu la mauti tunalitegua, lile tegu la kafara tunalitegua kwa jina la Yesu.
tunalitegua kwa jina la Yesu.
Haya, omba, anza kutegua tegu, lile tegu la familia, lile tegu la ukoo.
Haya, tegua, tegua, tegua kwenye makaburi ya ukoo, tegua sasa, kwenye makaburi ya kijiji, kwenye makaburi ya mji, kwenye makaburi ya familia. Haya, tegua sasa ile roho ya mauti, tegua ndani yako, tegua kwenye familia, tegua kwa ndugu yako, tegua kwa baba yako, tegua. Haya, tegua, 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 tegua kila tego lililotegwa kwenye ardhi, tegua kwenye milima, tegua hata kwenye miamba. Haya, tegua sasa, haya, tegua sasa, tegua roho ya mauti, tegua roho ya kuzimu, tegua roho ya makafara, tegua roho ya kishirikina. Haya, tegua sasa, haya, tegua sasa roho ya mauti, tegua kwenye ukoo, tegua kwenye familia, tegua kwenye kijiji chako sasa. Haya, tegua sasa kwa kaka yako, tegua kwa mdogo wako, tegua kwa ndugu yako, tegua. Haya, tegua sasa, haya, tegua wewe, haya, tegua, tegua, haya, tegua, tegua, haya, tegua sasa kwa jina la Yesu, tegua kwa jina la Yesu, tegua. Haya, tegua, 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 endelea kutegua, usichoke, endelea kutegua, usichoke. Haya, tegua hiyo roho sasa, tegua, tegua roho iliyotegwa juu ya maisha yako, juu ya uchumi wako. Haya, tegua sasa. Haya, nenda kategue, nenda kategue wewe, nenda kategua, kategue, tegua, tegua hiyo roho sasa, ichomoke, ichomoke kwenye nafsi yako, ichomoke kila mahali. Ichomoke sasa, ichomoke, ichomoke hiyo roho, ichomoke roho ya mauti katika ulimwengu wa roho. Haya, omba, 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 omba sasa, omba kwa ajili ya kuitegua, omba kwa ajili ya kuitegua, tegua hiyo roho kwa jina la Yesu. Haya, tegua na kuiteketeza. Haya, tegua sasa, haya, tegua sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tegua roho zote za kuzimu, tegua roho ya mauti, tegua roho ya mauti, tegua roho ya mauti iliyotegwa juu yako, juu ya ndugu zako, juu ya watu wako. Haya, tegua sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, tegua, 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 endelea kutegua, endelea kutegua roho ya mauti iliyotumwa juu yako, juu ya watu wako na familia yako, juu ya wanafunzi wako, tegua sasa katika jina la Yesu.
Amen. Anti pale nyuma, anti pale nyuma, naomba nikuulize, Steven ni nani yako? Steven ni babako mkubwa. Yuko wapi? Alifariki. Ninaomba uombe, naona kuna roho ya mauti kubwa sana kwenye ukoo wenu. Unanielewa? Kwa sababu ninapokuombea, ninapokuangalia ulimwengu wa roho, ninamuona Steven ameweka ukuta na niambia huyu binti hatafanikiwa. Unanisikia? Usilie binti yangu, pita mbele nikusaidie. Pita mbele, mwambie jirani yako leo Yesu anaenda kuwafichua watesi wako.
Leo Yesu anaenda kuwafichua watesi wako.
Mwambie tena leo anaenda kuwafichua watesi wako.
Leo Yesu anaenda kuwafichua watesi wako.
Kwa sababu mimi niko hapa ninamuona Steven ameweka ukuta mbele yako na ni mtu aliyekufa kipindi kirefu sana. Sasa ameweka ukuta na niambia mwambie atafanikiwa. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu.
Eh, Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Yoyote mzimu wa ukoo Anayeleta vita, anayeleta mavamizi, anayeleta mashambulizi ndani ya familia, anayemzuia Janet asifanikiwe, anayemzuia Janet asiende viwango vikubwa, sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, anapigwa kwa jina la Yesu. Haya, omba, shambulia anga la mizimu, haya piga huo mzimu, huo mzimu wa Steven, haya piga, paza sauti yako.
Marehemu, piga mzimu wa marehemu amekuwekea ukuta juu ya maisha yako sasa. Haya, piga huo mzimu, haya, piga huo mzimu. Huyo Steven sasa mtoe mbele yako sasa, alikuwekea ukuta kwenye njia za biashara, kwenye njia za kazi, kwenye njia za fedha. Haya, piga huo mzimu, haya sambaratisha sasa, haya sambaratisha sasa, haya sambaratisha, haya ubomoa huo mzimu, bomoa wa maadui, roho ya wafu sasa, roho ya maskini sasa iliyotumwa kutoka kuzimu imesimama na wafu. Haya, bomoa sasa mzimu uliokuja wa kaka yako, mzimu uliokuja wa babu yako. Haya, bomoa sasa, haya piga sasa, haya piga sasa, bomoa huo mzimu kwenye biashara yako, kwenye elimu yako, kwenye masomo yako, kwenye ndoa yako, bomoa sasa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa, bomoa huo mzimu.
Wewe omba, shambulia anayemzuia Janet asiende anga la kimataifa, anayemzuia Janet asiende anga la kimataifa. Haya, vunja vunja. Wewe baba mkubwa unapata shida kule makaburini, umeinuliwa na wafu, umeinuliwa na wenye hila ili wamzuie Janet asifanikiwe kielimu, asiende viwango vikubwa. Acha moto kuwakie. Unapata shida sasa, unateketezwa sasa, unaharibiwa sasa, unavunjwa sasa. Moto unakulipua, moto unakuangusha, moto unakuteketeza. Hautawinda nyota yake tena, hautawinda hatima yake tena, hautawinda watoto wake tena, hautawinda elimu yake tena. Tunakurudisha makaburini, hautainuliwa tena kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Endelea kuomba, omba, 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 endelea kumwamuru Bwana aachilie uwezo wake, aachilie nguvu zake, ili neema yake kubwa itembee katika maisha yako. Zile nguvu zake kubwa zitembee, zitembee. Acha ende, acha ende. Endelea kuomba, omba, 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 endelea kuomba, amuru sasa, endelea kuamuru, usinyamaze kimya, endelea kuomba.
Sasa haya, endelea kuomba, endelea kuomba. Haya, omba sasa baraka zako na neema yako iliyozuiliwa na mizimu sasa wapate kuachia, iliyozuiliwa na wachawi wapate kuachia sasa. Haya, omba sasa, omba sasa, ondoa roho ya mizuka, ondoa roho ya wafu, roho inayokuzuia sasa kwenye mafanikio. Haya, omba kuiondoa, haya, omba kuiondoa, imeshika karama yako. Haya, omba kuiondoa, imeshuka nyota yako. Haya, omba kuiondoa, ninaiondoa sasa roho ya nuksi zote, roho za wafu zote, roho ya mizuka naondoa, roho ya mizuka naondoa katika
Anti pale nyuma, pale nyuma uliyekaa mama, naomba simama, naomba simama. Naomba nikuulize swali, ni mara ngapi huwa umekuwa ukipata shida kwenye tumbo lako? Naona tumbo lako limekuwa likikusumbua mara kwa mara. Unanisikia? Naomba zima mziki. Naona tumbo lako limekuwa likikusumbua mara kwa mara. Hiyo hali inakutokeaga mara ngapi? Mara nyingi. Mara nyingi. Naomba nikuulize swali. Saidi ni nani yako? Saidi ni shemeji wako, yuko wapi? Yupo Kahama. Saidi ni shemeji wako, yuko Kahama. Umwambie namsalimia. Unanisikia? Njoo mbele tukusaidie. Njoo mbele tukusaidie. Inua mikono yako juu kabisa, sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wewe lipuka kama radi, sema ee Bwana Yesu. Sema kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, tunayakomesha magonjwa kwa huyu mama, hayatamtesa tena, hayatamtabisha tena, hayatamfunga tena, hayatamshikilia tena, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Vidonda vya tumbo ndani yake. Omba, paza sauti yako.
Kwenye tumbo la mama huyu tunaondoa vidonda vya tumbo, tunaondoa roho ya machango, tunaondoa roho ya vidonda kwenye tumbo lake, tunaondoa kwenye mwili wake, tunaondoa maroho yote yaliyotumwa kutoka kuzimu, tunaondoa maroho ya majini, tunaondoa yaliyogeuka kuwa vidonda vya tumbo. Leo tunayachomoa sasa, leo tunayachomoa sasa. Haya, chomoa, chomoa hivyo vidonda vya tumbo. Haya, chomoa, chomoa sasa kwenye nafsi ya mama huyu, kwenye tumbo lake sasa. Haya, chomoa kwa jina la Yesu. Tunachomoa vidonda vya tumbo, tunachomoa vidonda vya tumbo, tunachomoa vidonda vya tumbo, tunachomoa sasa kwenye tumbo, tunachomoa sasa kwenye tumbo, tunachomoa kwa jina la Yesu, tunachomoa kwa jina la Yesu. Magonjwa yote kutoka kuzimu, magonjwa ya kichawi kwenye tumbo, tunachomoa kwa jina la Yesu. Haya, chomoa, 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 chomoa. Haya, chomoa, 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 chomoa vidonda vya tumbo vya mauti, vidonda vya tumbo vya shida, vidonda vya tumbo vya nuksi vinavyokutesa leo vinachomoka kwa jina la Yesu, vinachomoka sasa, vinachomoka na kuondolewa, vinachomoka, tunaviamuru kwa jina la Yesu, vichomoke sasa, vichomoke, vichomoke kwa jina la Yesu. Vinachomoka vidonda vya tumbo, vinachomoka vidonda vya tumbo, vinachomoka kwa jina la Yesu. Leo vinakuachia, leo vinakuachia, leo vinakuachia, leo vinakuachia, vidonda vya tumbo vikuachie katika jina la Yesu.
Amen. Pigie Yesu makofi makubwa. Hapana, ungepiga makofi ya ushindi, Yesu angekubariki wewe. Hapana, ungeruka juu kabisa, ruka kama ndama. Haya, ruka, ruka, shangilia wewe. Haya, ruka, tembea hapa na pale. Haya, tembea, shangilia, shangilia, shangilia. Ninaona Yesu anaenda kuanza mwanzo mpya na wewe, anaenda kuleta wokovu kwenye ndoa yako, anaenda kuleta neema juu yako. Haya, shangilia wewe, shangilia. Haya, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Haya, ruka juu, juu, juu. Naona Bwana anatenda, anatenda.
Ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, na kuomba unitetee Baba,